Juzi kulikuwa na dukuduku kidogo pande hii ya Bura baina ya mandugu zetu wa Kisomali na hii jamii yetu ya Irdida Baretuma. Na kawaida hata ulimi na meno huwa inagongana, sio? Na wako kwa nyumba moja. Na mimi najua watu wetu kwa yale machungu kidogo, kwa ile hasira, wazee wetu walienda wakaongea maneno. Na wazee wakiongea wanaongea kwa niaba ya jamii. Hata wakifanya makosa na waongee kimakosa, bado wameongea kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya jamii. Hata ingawa wengine wetu matamshi yao hatukubaliani na wao, lakini kuna wale viongozi wetu ambao juzi walikuwa wanawakemea na kujaribu kuwarekebisha hawa viongozi wetu wazee wa kinyumbani, wakisema ya kwamba hawa wazee hawajaongea kwa niaba ya jamii, sijui hawajaongelelea sisi, sijui hawajaongelelea nani. Na sisi tunawaambia wale viongozi wetu wa kisiasa, kuna mambo ambayo inafanywa na wazee na tutawahitaji leo, tutawahitaji kesho, tutawahitaji kesho kutwa. Kwa hivyo wazee wetu kama wamesema kauli ambayo hatukubaliani nayo, kuna jinsi ya kurekebishana. Tutaenda chini ya mti pale ambapo hakuna watu wengine, tuongee na wao, tuambie tafadhalini, tunaona kwamba mlegeze kamba kidogo. Sio mambo ya wewe ni kiongozi unakuja kwa social media unasema viongozi wazee ambao wameongea hawajaongea kwa niaba ya jamii. Kisha wale wale wazee ambao walikuwa katika hiyo kikao kama mzee Swalehe Shobe, unamtuma unasema aende aongee kwa niaba yako. Kama jana hakuongea kwa niaba yako, kesho ataongea kwa niaba ya nani? Kwa hivyo tunawaambia wale viongozi wa kisiasa, tafadhalini, kama wazee watakosea kwa matamshi, kwa sababu wao pia ni wanadamu, kuna pale watateleza, tukue na kanuni na nidhamu ya kujua ya kwamba viongozi huwakemei kwa social media, viongozi wazee huwarekebishi kwa social media, viongozi wazee watafute, waketishe, wakalishe chini, vile ambavyo sahihi Mheshimiwa Ali Wario na Mheshimiwa Yakub Adow wamekaa na wale viongozi ya ile jamii nyingine, na tunatarajia kwamba Jumatano kutakuwa na kikao kule Bura, mambo yasuluhishwe, sio kwa social media, chini ya kikao ya wazee inshallah taala. Kwa hivyo hatutaki wazee wetu wakosewe heshima. Wakiteleza kuna namna ya kurekebishana, sio kwa social media. Kwa hivyo wazee waheshimike, hiyo ndio sisi tunasema. Na wazee sisi tunawaomba. Juzi kuna mambo mmesema, mmekazakaza mambo kidogo, tafadhalini legezeni kamba, watu ni mandugu, watu watagusana, mapigano yatatokea mara kwa mara, lakini mambo yasuluhishwe na mambo tulegeze kidogo, tusiweke ugumu zaidi inshallah taala. Na kama ni kurekebishana, warekebishwe kwa njia ya nidhamu na heshima. Unajua kuna wale nafaa tupambane na wao kwa microphone. Sasa yale mambo ambayo wazee juzi waliongea, mambo ya kijamii, hata kama tunaona kwamba waliteleza, kuna mambo makubwa zaidi imesemwa na Meja Godana. Akasema Wasomali ni wa kutoka Wajir, Wasomali ni wa kutoka Mandera, Wasomali ni wa kutoka Garissa. Akasema wanatusumbua hapa na mabilioni ya pesa inaenda huko, bila ya kujali ya kwamba kuna wale ambao ni watu wa Tana River walikuwa hapa tangu jadi. Sasa wewe unachukua microphone unajibu mzee Swale, unachukua microphone unajibu Osman Gutu. Kwani uliogopa Meja Godana? Mbona hujamjibu Meja Godana kwa yale mambo ambayo alisema? Kama ni kujibu, jibu Meja Godana. Kama unatetea Wasomali ukisema ni mandugu zetu, ni Waislamu kama sisi, ni watu wa Tana River, jibu Meja Godana ambayo amesema mambo makuu. Wachana na mambo ya Swalehe, wachana na mambo ya Osman Gutu. Hao kama ni kuongea, tutaongea na wao kwa mikeka, na kuanzia Jumatano tutahakikisha kwamba haya mambo yamesuluhishwa inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.